Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na ITV kwa uchambuzi zaidi wa magazeti ya Tanzania leo Agosti 2, 2016. Naitwa Alice Tupa. Na gazeti la Mwananchi ndilo linalotufungulia uchambuzi kwa siku ya leo, ambapo katika ukurasa wa mbele limeandika sheria inavyowagonganisha Dr. Magufuli CHADEMA, wanasheria watoa angalizo kwa serikali. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na pia kuna habari nyingine inasema Lema amvaa DC Arusha mbele ya mawaziri. Habari nyingine inasema wataalamu wa kilimo waiona fursa Dodoma. Pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna habari ambayo imeandikwa inayosema Watanzania wanaotafuta ajira Dubai wabebeshwa cocaine, heroin. Na katika ukurasa wa 7 kuna habari inayosema CHADEMA Kusini yapigilia msumari ukuta, yatangaza kufanya mikutano 8764. Na tukimalizia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema JPM washtukia walimu kuandikisha wanafunzi hewa. Na tukiangalia habari hii kwa undani zaidi inasema Rais John Magufuli amewaagiza wakuu wa mikoa, wilaya na wakurugenzi kusimamia na kujua idadi ya wanafunzi waliopo shuleni baada ya baadhi ya wakuu wa shule kubainika kuandikisha wanafunzi hewa. Akizungumza na wananchi wa kata za Katoro na Buseresere mkoani Geita jana, Dr. Magufuli alisema amepata taarifa ya walimu kutoa takwimu za uongo za idadi ya wanafunzi ili wawagaie fedha nyingi. Alisema serikali iliamua kutoa elimu bure kwa wanafunzi na kuingiza fedha zipitie kwenye akaunti za shule, lakini imebainika kuwa baadhi ya walimu wanatoa taarifa za wanafunzi hewa, hivyo akatahadharisha kuacha mchezo huo kuwa wanajitafutia matatizo. Na tukiangalia habari kubwa ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi, tukiangalia kwa undani zaidi inasema sheria ilivyowagonganisha JPM CHADEMA. Hapana shaka kwamba katika sheria ya vyama vya siasa na kanuni za maadili kwa vyama vya siasa zinawagonganisha wanasiasa wa upinzani na Rais John Magufuli. Kutokana na hali hiyo, wanasheria wamemshauri rais kubadili uamuzi wake na kuzuia mikutano ya hadhara na maandamano, wakihofia kuwa utatia doa mwanzo mzuri wa utendaji wake. Rais amezuia maandamano na mikutano ya kisiasa kwa wanasiasa walioshindwa kwenye uchaguzi mkuu, huku akiweka masharti kwa walioshinda kuwa pia hawaruhusiwi kuitisha mikutano nje ya maeneo yao ya uchaguzi, uamuzi ambao unapingwa vikali na viongozi wa vyama vya upinzani. Wakati wanasiasa wa upinzani wakitumia katiba, sheria ya vyama vya siasa na kanuni za maadili kwa vyama vya siasa kutetea hoja yao kuwa wana haki ya kuendesha mikutano na hata kushutumu kuwa demokrasia inakandamizwa, serikali imekuwa ikitumia amri hiyo ya rais na sheria hizo pia zikiwemo za vyombo vya dola kuzuia shughuli hizo. Na gazeti hili la Mwananchi limeainisha baadhi ya vifungu vya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 na maboresho yake, ambapo ibara A inasema, ibara 11 ya sheria namba 1 inasema chama chochote chenye usajili wa muda au kudumu A kinaruhusiwa kuandaa mikutano yake eneo lolote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kujitangaza au kutafuta wanachama baada ya kuwapa taarifa polisi wa eneo husika. B inasema kinastahili kupewa kinga na msaada wa ulinzi ili kiweze kufanya mikutano yake kwa amani. Na namba 2 inasema bila kukiuka sheria nyingine zilizopo, vifungu namba 43 na 44, 45 na 46 vya sheria ya jeshi la polisi vitatumika katika mikutano yoyote itakayoandaliwa eneo lolote katika Jamhuri ya Muungano, na kwamba chama kilichosajiliwa kwa muda hakiweki mgombea yoyote wala kufanya kampeni katika nafasi za ubunge, urais au serikali za mitaa. Na kwa mwendelezo wa vifungu vya sheria ambavyo vimeandikwa katika gazeti hili, unaweza kujipatia nakala yako na kuvisoma kwa undani zaidi. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna habari inayosema watafuta ajira Dubai sasa wabebeshwa cocaine. Magenge ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya yameendelea kubuni mbinu mpya, na sasa raia wa Tanzania bila kujua wanabebeshwa dawa hizo ili kuzisafirisha kwenda Hong Kong wakitumia uwanja wa ndege wa Dubai.
Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema Lema amvaa DC Arusha mbele ya naibu waziri. Mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema amemvaa mkuu wa wilaya hiyo Mrisho Gambo mbele ya naibu wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Sulemani Jafo akidai anaingilia shughuli za halmashauri kinyume na taratibu. Lema alimtuhumu Gambo kutoheshimu mipaka yake ya kiutawala kwa kuingilia maamuzi ambayo yamejadiliwa kwenye vikao halali vya halmashauri na kupitishwa na ofisi ya mkuu wa mkoa katika kikao cha wakuu wa idara, maofisa tarafa, waratibu wa elimu kata, watumishi wa mamlaka ya maji safi na maji taka AUSA. Habari nyingine tukiangalia katika ukurasa wa 6 wa gazeti inasema serikali yavunja mkataba wa nyumba 5600 na NHC. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema serikali imevunja mkataba wa nyumba 5596 za shirika la nyumba la taifa NHC zilizomilikishwa kwenye halmashauri nchini na kurudishwa serikalini kutokana na kutoendelezwa. Hatua hiyo imekuja baada ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuwaondoa wakazi waliokuwa wakiishi katika nyumba za kota 644 zilizopo Magomeni kwa makubaliano ya mkataba kuwa wangejenga kwa kipindi cha mwaka mmoja. Habari nyingine tukimalizia katika ukurasa wa 6 inasema Mrema amkumbusha Lowassa mwaka 1992. Mwenyekiti wa bodi ya msamaha kwa wafungwa paroli Augustino Mrema amesema waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa angefuata ushauri aliompa kwa kuhama CCM mwaka 1992 angeingia Ikulu mwaka 1995. Hata angekuja Lowassa sasa nitamuuliza mwaka 1992 wakati natoka CCM nilimwambia tutoke sasa, maji yamechemka, tukiweka unga tutapata ugali, ukagoma Lowassa, alisema Mrema jana alipozungumza na wanachama wa chama cha waendesha bodaboda wilaya Kinondoni cha Bowiki. Mrema alisema Lowassa aliamua kuendelea kula kidogo na kuendelea kubaki CCM hadi alipotaka kugombea urais na jina lake kukatwa akahamia upinzani. Na hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiingia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo limeandika amri ya Magufuli ya umma CCM Ukawa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema 500 wakamatwa kwa kutodai risiti. Ni habari pia hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Mchungaji alivyokufa ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini katika ukurasa huo wa 4 kuna habari nyingine inasema Majaliwa akataza. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepiga marufuku halmashauri kutoa ajira za mikataba. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele, katika ukurasa 11 kuna habari inasema wakazi da waanza kupimiwa viwanja, na katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema Magufuli aagiza uhakiki wa takwimu za wanafunzi, na ukisoma habari nyingine katika ukurasa 12 kuna habari inasema EWURA ya NASA kampuni 314 kwa kuchakachua petroli. Na katika ukurasa wa 12 kuna habari inasema Mrema awapa siku 7 polisi wala rushwa. Na tukiangalia habari hizi zote kwa undani katika ukurasa wa pili kuna habari inasema amri ya Magufuli ya umma CCM Ukawa. Amri ya Rais John Magufuli kukataza mikutano vyama vya siasa nchini mpaka mwaka 2020 kwa viongozi wasiopigwa kura na wananchi imeng'ata vyama vyote baada ya msemaji wa Chama cha Mapinduzi CCM Christopher Ole Sendeka kufanya mkutano aliouita harambee wilayani Longido mkoani Arusha, huku akiliambia gazeti hili kwamba ufafanuzi zaidi unahitajika kwa sababu ilani yao inawataka kutembelea utekelezaji wake na miradi ya maendeleo. Ole Sendeka aliliambia Nipashe jana kuwa wao ni chama tawala, wana jukumu la kuisimamia serikali, hivyo wasifananishwe na wapinzani. Wakati Ole Sendeka akisema hayo, msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi jana pia liliambia Nipashe kwamba kutokana na hali ilivyo sasa ni vizuri kukawa na mjadala na wadau wa siasa kupitia majukwaa Walionayo badala ya kuendelea kujadili mambo hayo kwenye vyombo vya habari. Habari nyingine katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili inasema 500 wakamatwa kwa kutodai risiti. Mamlaka ya mapato nchini TRA imesema zaidi ya watu 500 wamekamatwa mikoa mbalimbali nchini na kutozwa faini kutokana na kununua bidhaa na kuacha kudai risiti. Mkurugenzi wa idara ya elimu na huduma kwa walipa kodi wa TRA Richard Kayombo alisema gharama ya faini iliyotozwa kwa watu hao bado haijafahamika kwa sababu bado majumuisho kwa nchi nzima yalikuwa hayajakamilika. Tukiangalia gazeti la Mtanzania Afrika ya Kinifu leo limeandika Lembeli asema siondoki CHADEMA, asema hana mpango wa kurudi CCM, awavutia punzi wanaomkejeli kila kona. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema chipsi chakula hatari, sahani moja ya chipsi kavu ina mafuta ujazo wa milimita 250, wafanyabiashara huwa wanapikia mafuta kwa zaidi ya mara mbili. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa pia wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiangalia habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili inasema wanawake Kagera waongoza kutonyonyesha watoto, na katika ukurasa 32 kuna habari ya michezo ambayo inasema Simba ya mwita Mo mezani. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema Lembeli asema nitabaki CHADEMA, siku moja baada ya mbunge wa zamani wa Kahama mjini James Lembeli kuibuka katika mkutano wa Rais Magufuli, amesema hana mpango wa kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Juzi akiwa katika mkutano wa Rais Magufuli uliofanyika Kahama, aliitwa na mkuu huyo wa nchi aweze kuwasalimia wananchi. Alisema iwapo mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli atakisafisha chama hicho, basi na mimi ninaweza kurudi katika chama hicho kwa lengo la kuwahudumia wananchi. Baadhi ya vyombo vya habari viliripoti kuwa kitendo cha mwanasiasa huyo kuibuka katika mkutano huo, tafsiri yake ni kwamba amerejea ndani ya chama chake hicho cha zamani. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa 4 inasema chipsi chakula hatari. Ulaji wa chipsi umetajwa kuwa hatari kwa afya ya binadamu, kwani husababisha maradhi mengi yasiyo ya kuambukizwa, hasa figo, moyo, shinikizo la damu, kisukari na saratani za aina zote. Ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mtanzania. Tukiangalia Sauti ya Watu Tanzania Daima nalo leo limeandika kauli 10 tata za Magufuli. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuiendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema safari ya mwisho ya Senga, ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5, na pia wametoa habari picha katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukiangalia habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili inasema sumu kuvu ya ua 14, JPM wavamia Magomeni Kota, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 6, na pia katika habari za michezo ambapo imeandikwa katika ukurasa wa 24 inasema Mo Dewji awagonganisha Simba Sport Club. Tukimalizia na gazeti la Uhuru nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Rais Magufuli awaka, ni habari ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema Mrema amvaa Lowassa, ni habari pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Wanasiasa waionya CHADEMA, ni habari ambayo unaweza kuendelea pia kuisoma katika ukurasa huo huo wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Tukimalizia na gazeti la Bingwa kuna habari inayosema Zitto asema Simba msifanye makosa, awaambia wakimkosa Mo safari hii wamekwisha. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Yanga yapata kifaa babu kubwa, ni dogo fundi wa kuchezea mpira kama Neema, Nsajigwa Rokwatu asema Yanga wamelamba dume. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Hasi Pluji mwakumbuka shuka alfajiri, ni habari ambayo imeandikwa pia katika ukurasa wa pili. Lakini katika ukurasa huo wa pili pia kuna habari nyingine inasema klabu VPL kukabidhiwa vifaa Alhamis. Na katika Na katika ukurasa huu wa mbele kuna habari nyingine inasema Papa Francis amfagilia Messi. Ni habari hizo ambazo zipo katika kurasa za mbele wa gazeti hili la Bingwa. Na tukiangalia katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema ni noma, Papa Francis amfagilia Messi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani. Habari nyingine inasema Vardy asema nilipongezwa na Hudson kuitosa Arsenal. Lakini habari nyingine inasema Rooney amuita Pogba Man United. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na ITV. Naendelea kukukumbusha mtu wangu wa nguvu kuendelea kutumia internet ya 4G yenye kasi zaidi kutoka Vodacom, kwani kwa kupitia internet hiyo unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, vile vile kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.